Wapo pamoja naye.
Kwa hivyo ameinuliwa kabisa huyo mtu.
Yes.
Lakini hata kama ameinuliwa, kama amewaza mabaya juu yako, kiti yake tutaiweka chini.
Yes.
Amen.
Giti gĩake nĩtũkũinamania.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasema kiti yake tutaiweka chini na tuivunjavunje ili upate nafasi ya upenya.
Amen. Amen. Amen.
Aha.
Nao watumishi wote wa mfalme walioketi langoni pa mfalme wakainama na kumsujudia.
Aha. Aha. Nĩatuĩka Ngai. Kwa hivyo ndũngĩtoka kwa nyuma mũinamagĩrĩre. Tuko pamoja?
Yes.
Sasa amekuwa kama Mungu kwa sababu amepewa cheo, kwa hivyo lazima ainamiwe.
Ndio. Yes.
Sema sitainamia shetani, sitainamia poverty, sitainamia magonjwa kuanzia leo.
Sitainamia shetani. Sitainamia poverty. Sitainamia magonjwa kuanzia leo.
Yeah.
Amen.
Yaani kwa sababu ako na cheo, sasa watu wote wawe wanamuinamia.
Ndio. Eh.
Tutiramainamĩrĩra.
Amen. Mm-mm.
Turauga tutiramainamĩrĩra.
In the name of Jesus.
Nĩtũtecekire mũno, tumeteseka sana, tumeinamia hii poverty sana, hii taraka, divorce, tumeinamia sana.
Yes. Sana. Sana. Yes. Sana.
Leo wacha ifike mwisho.
In the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mtu mmoja akajua ino ngoma ndingĩinamĩrĩra.
Niguo.
Tutirainamĩrĩra ngoma icio.
Amina.
Tunasema hiyo poverty hatutainamia, hatutainamia watu wakituvunja vunja.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu
Haman, maana ndivyo mfalme alivyomwamuru wamfanyie, lakini Mordekai hakumuinamia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyo mtu alipewa cheo na akaambiwa, enda sasa, watu wote watakuwa wanakuinamia.
Amen. Ndio. Yes.
Sasa umeajiriwa kazi, kuna bosi mchawi pale anataka umuinamie.
Ehe. Ndio.
Sema sitamuinamia.
Sitamuinamia.
Ndiainamĩrĩra thĩna.
Ndikuinamĩra thĩna niĩ.
Sitainamia poverty.
In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Haman alikuwa ainamiwe na kila mtu, lakini Mordekai, sema Mordekai, sema Mordekai akaapa na akasema sitamuinamia, liwe na liwalo.
Amen. Yes. Mordekai. Mordekai. Oh yes. Yes. Yeah.
Nataka uhame sasa kutoka kwa hiyo shida uko nayo, ujue Mungu vizuri, ndio uanze kutembea na yeye.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Tuhamwe.
Yes.
Hii pepo inataka tuinamie.
Yes.
Kila kitu miti ture na thina ni kwa sababu ya kuinamia shetani, kuinamĩrĩra thĩna, kuinamĩrĩra mĩrimũ, kuinamĩrĩra andũ.
Yeah. Yes. Yes.
Ati ukilia ukikula lazima uinamie mtu. Niki?
Hapana.
Ati ukitoa ukipeleka mtoto secondary lazima kuwe na mtu hapo. Hiyo mikono yako wewe si mlemavu.
Amen.
Nasema wewe mikono yako si mlemavu.
Amen.
Yule anakusaidia ni mtu kama wewe.
Ndio. Yes.
Na wewe ngoja wewe muhonoku, na yeye hajaokoka.
Niguo.
Tuachilie moja ama kwanza tupimie?
Tuachilie.
Mwendete kurekereria muno. Mwendete haria muroraga. Lazima tumalize Haman aliyekalia maisha yetu.
Amen. Amen.
Aha.
Mordekai hakumuinamia wala kumsujudia.
Aha. Aha.
Basi watumishi wa mfalme walioketi langoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waivunja amri ya mfalme?
Aha. Sema leo tunaivunja.
Leo tunaivuta.
Leo tunaivunja.
Leo tunaivuta.
Amri ya mfalme inasema kwa hii familia hakuna mtu atanunua gari.
Ehe. Ndio. Eh.
Tunaelewana?
Yes.
Amri ya huyo mfalme inasema kwa hii nyumba hakuna ndoa itasimama.
Ehe. Ndio. Yes.
Lakini tutasimama kama Mordekai na tuseme hatutainamia poverty, hatutainamia hiyo pepo.
Amen. Hatutainamia. In the name of Jesus. Oh yes.
Nĩtũranyitana?
Yes.
No nginya tuhame, tukatae kuinamia hii pepo.
Kabisa. Leo.
Ni kukata kauli.
Amen.
Haya, aha.
Yes.
Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Haman
Aha. Aha. Aha, tuthie ũguo. Ikawa waliposema naye kila siku
asiwasikilize
asiwasikilize, wakamwarifu nani?
Haman.
Sasa wakaambia hiyo pepo, huyu mtu hakuinamii.
Ndio. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Liwe na liwalo.
Yes.
Wale watumishi wa Mungu walikuwa wanasema hata tukiwekwa kwa moto hatutainamia pepo.
Ndio. Oh yes. Ndio.
Hata wewe saa hii ni kusema gari ambaye imekubeba ya madeni unashuka leo.
Amen. Oh yes. Yes. Amen.
Turoiga ngari ya mathirĩ. Mungu aliniambia siku ya Monday, Tuesday hapo, hawa watu nahubiria wengine wamebebwa na gari ya madeni.
Yeah. Yes. Ndio.
Si uinue mkono wako, sema ninahama sasa.
Oh yes. Ninaona gari ya madeni naitoka sasa.
Hii gari ya madeni ninaitoka sasa. Yes, ni ngari waingĩrire, ngari ya mathirĩ.
Eh.
Ndwarĩ wa mathirĩ, haukuwa wa madeni, lakini ukaingia ngari ya kukubebesa madeni.
Ndio.
Shuka kuanzia saa hii.
Amen.
Nakwambia ushuke kwa madeni.
Nimeshuka kwa madeni in the name of Jesus.
Kamwe.
Yes.
Nĩ ngoma nĩ demoni yako gũtũria na kĩana ngingo.
Mm. Nĩguo.
Ni pepo ya kila asubuhi. Hiyo ni Goliathu.
Yes. Eh.
Ukiamka asubuhi unakumbuka deni ya mtu fulani.
Ndio. Ndio.
Sema ishindwe.
Ishindwe.
Ya, ni ngoma.
Nĩguo.
Mtu anaweza kusimama hapo akupepesa madeni.
Yes.
Kila asubuhi ukiamka unawaza juu ya hiyo madeni.
Deni.
Unakosa hata kuomba.
Kweli.
Hiyo pepo lazima ishindwe.
In the name of Jesus.
Sema ichomeke.
Ichomeke.
Sema fire.
Fire!
Ngoma icio irotoma cia gũkuithia mĩrigo.
In the name of Jesus.
Hizo pepo ikufe na isahaulike.
Kwa jina la
Kana tiguo?
Nĩguo.
Ngoma icio ikue ciothe ya kĩroho na iriganĩre kwa jina la Yesu.
Amina. Oh yes. Amen.
Sasa amemwambia Haman, hapa kuna mtu hakuinamii.
Eh.
Tutirainamĩrĩra ngoma. Na kama ulikuwa kuna mtu ulikuwa unainamia ili afanye jambo fulani, kuanzia saa hii ũgũthiĩ ũrũgamĩte arigwo nĩkĩo ũtaranyinamĩrĩra.
Amen. Yes. Ndio. Sahi.
Maũndũ nĩ macenjirie.
Eh.
Ũmwĩre nyumire kanitha ngĩhunjia maũndũ nĩ macenjia.
Eh. Amen.
Hatutainamia shida tena, hatutainamia madeni, hatutaenda kupembeleza watu, tũtikũhũrĩra andũ nguo rĩngĩ.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Kawe ũngĩhũrĩra andũ nguo ũngĩthũa, kawe ũngĩhũrĩrwo nguo ũngĩthũa.
Eh. Nĩ twadivorce na thĩna. Eh. Pana.
Ĩno nĩ ngoma yagathĩkire haha.
Ishindwe kwa jina la
Hii ni shetani ilikuja kwa watu wa Mungu.
Ndio.
Huyu ni mwizi alikuja.
Yes.
Maandiko ilituambia hapo. Hebu tufungulie kidogo hapo. Nani ako na kwa maandiko? Inaitagwa gani? Proverbs 6 verse 31. Kialili shikilia. Proverbs 6 verse 31. Hiyo tulisomewa hapa na Deacon. Tulisomewa hapa. Iko na Bible? Simufungue. Proverb 6:31. Nigetha tutwarithie kiugo kiu Mr. John. Inasemaje? Chukua microphone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ta rĩu kwĩna mwaki.
Eh.
Tumirekererie kiugo. Na hii neno iende katika rohoni.
Namba 5. Amen.
Sababu akipatikana leo lazima atalipa gharama.
Oh yes. Amen.
Inasemaje? Verse 31. Haiongei.
Inasema hivi, lakini akipatikana.
Aha. Tusomee na microphone. Juu ya cameraman. Ama zimezima. Ndio wana zaidi.
Proverbs chapter 6 verse 31 inasema hivi, lakini akipatikana atalipa mara saba, atatoa mali yote ya nyumba yake.
Oraria nemwe. Inasemaje? Aha. Lakini akipatikana leo atalipa mara saba. Aha. Aha. Atatoa mali yote ya nyumba yake.
Yes.
Kuna watu wanaishi maisha yao kwa sababu ya nyota yako.
Ndio. Eh.
Sijui kama unaelewa.
Ndio.
Kuna watu wanaishi vizuri kwa sababu yako.
Yes.
Kwa hivyo akipatikana leo afanye nini?
Ndio.
Alipe mara ngapi? Na atoe nini?
7.
Mali yote ya nyumba yake.
Mali ya nyumba yake.
Leo tunawafinya watoe mali yote waliotuibia kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Yes. Amen.
Tuhe Ngai, nitutige kuhorio ni andu.
Yes. Yeah.
Mungu ametuambiaje? Tumeanza na neno gani? Msikubali mwanamke mchawi afanye nini? Niwe waturia nyumba ya mamu wanyu na thina.
Aishi. Yes.
Niwe watuma mamu wanyu atũre oragia ndaumire na gũciara.
Nĩguo.
Hii pepo ndio ilisimama na kusema hapa hakuna ndoa.
Ndio. Yes.
Noiga ũndũ ũcio ũgĩkira ki na gũgĩtuĩka nĩguo. Ũmũthĩ twoka kugũkwo.
Amen.
Nasema tumekuja kubadilisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema tumekataa.
Yes.
Nasema tumekataa.
Tumekataa.
Tunakataa kuzuiliwa.
Tumekataa kuzuiliwa.
Hamani ni lazima akufe.
The name of Jesus.
Aliyesimama kwa milango ya baba yetu na akafunga baraka za baba, akafunga baraka za mama.
Yes. Yes. Yes.
Nilisoma na kibarua, nikasoma na hizo kibarua, wanataka na mimi nipitie hiyo.
Yes. Yes.
Sema nimekataa.
Nimekataa.
Katika jina la Yesu.
Wanarirwo na mabuti na rĩu nawe marenda ũrere ciana na mabuti.
Yes. Hapana.
Lazima tukate hii kitofu.
Kwa jina la Yesu.
Nasema ni lazima tukate hii kitofu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Hii kitofu ni lazima tuikate.
Yes.
Huyu Hamani alisimama na akazuilia familia yenu, ni lazima aondoke.
Ndio. Yes. Amen.
Tuhame toto gebiete akipatikana alipe mara ngapi?
Yes. Kabisa. Mara saba.
Mara
Saba.
sema fire.
Fire.
Sema lazima tubarikiwe.
Lazima tubarikiwe.
Tiro ũcio nĩ ũmũthĩ.
Leo. Amina.
Tiro lazima wachomeke.
Hilo sio.
Kuna mambo nasikia ya Mrs. Kiama. Kwa nitafika mahali Mungu alisema, waseme nini, wafunge nini, waweke vizuizi, lakini leo hey, lazima nitaenda mahali Mungu anataka niende.
Amen. Amen. Yes. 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 Leo. Eh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi ni nani alisimama mbele kama kizuizi.
Oh yes.
Nilisema kwa huduma hii hakuna mtu atakayenizuilia.
Yes.
Watu ngai.
Ndio.
So ndĩrenda kuga atia? Hawa ni Hamani huwa wanasimama mbele yetu ili watuzuilie.
Yes.
Ndio.
Naye Mordekai akasema ĩno ngoma ndirainamĩrĩra.
Nĩguo.
Maũndũ mangĩ nĩ kũrega ũkũrega.
Kabisa.
Mambo ingine ni kukataa, utakataa na useme hii pepo siinamii tena.
Amen. Amen.
Niwe kwĩ ngoma ĩkoragwo yani lazima nikope hata ukiongea na Trinity na sio haja uko nayo no mamu wanyu enda kuigua mũhari ũrĩa naguo. Sijui kama unaelewa.
Yes.
No mũrata tu ũrenda kuigua ni mushene gani, ni mushene in the town.
Yes.
Hiyo ni madeni ya kujiwekea na wachana nayo kuanzia leo.
Amen.
Kaa kama wewe.
Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Haman ili kuona kama mambo ya Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi.
Aha. Aha. Alikuwa amewaambia mambo yake yote na akawaambia yeye ni
Myahudi.
Myahudi.
Okay, kwina ndwirite kuria woimire mathina maria wina mo madeni ile uko nayo, hiyo haijalishi. Hata kama kuna mashtaka ulisimamishwa mbele yako, tutaimalizia hapa.
Ndio. Amen.
Siku niletee pesa tununue carpet hapa, tuanze kufanya wira.
Amen. Yes.
Ni mweri wa ĩtandatũ, mwezi wa sita tunaingia kesho, lakini tunalikafa yote ile ambayo ilienda kuanzia Januari mpaka huu mwezi, toka Januari mpaka siku ya leo, tunairikava hiyo miezi 6 imebaki.
Amen. Amen. Ndio. Yes. Amen.
Tuhamwe sande murehere ki kapeti haha, tutirapembeleza ngoma, hatupembelezi shetani.
Yes. Hapana. Yes.
Tuko pamoja kuma umuthi.
Ndio.
Mungu alisema kama tunataka kumjua naye atajifunua kwetu.
Amen.
Mimi sitembei na Mungu ambaye sijui na sioni vile anafanya.
Yes.
Nataka nitembee na Mungu ambaye anatembea na ninamuona, yani anajidhihirisha kwangu.
Amen. Amen.
Tatogediete,
Yes.
Kabisa.
si tumeenda vizuri?
Yes.
Yeah. Alafu
Hata Haman alipoona ya kwamba Mordekai hamuinamii wala hamsujudii, alighadhibika sana.
agĩka atĩa? Oh, alikadhibika sana.
Sana.
Si leo wataghadhibika, maana sheria yao tunaiacha.
Kabisa. Amen.
Mutaratara wao, mutaratara wao, mutaratara wao turaweheria umuthi kwa jina la Yesu.
Eh. Amen. Amen.
Nasema mipangilio yao yote tunaitoa leo.
Yes. Amen.
Ikawaje?
Akaona haitoshi kumtia mikono Mordekai peke yake.
Oh, akaona sio Mordekai peke yake, siwacha ni wakamate wote, Wayahudi wote. Andu hagukinina ũmwe rĩ, siwacha nifagie wote.
Amen. Wote.
Aliyekuinukia na akasema utakufa, ukumuthika ukionaga.
Oh yes. Ndio. Amina.
Agaikũrũka ũkĩroreire, ataenda chini ukiangalia. Kuanzia siku ya leo, ũrĩa wakũrutire gwaku, ũramuona ũguo agĩthiĩ.
Chini.
Mambo ya kupembeleza hiyo hapana.
Ndio.
Hakuna we, kama wewe ni kupembeleza, kama wewe ni wa tafadhali, kama wewe ni wa aji sasa, kama wewe ni wa hiyo, huu ufalme wa Rehoboth haukufai.
Ehe. Ndio. Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hapa haikufai. Ate katumarekere tondu matiramenya.
Ũrĩa mareka.
Magigathiĩ kwa mũrogi rĩ, na magaikara ũguo na makaneana ngũkũ ĩgathĩnjwo rĩ, matiramenya.
Matioĩ. Matiamenyaga.
Reke tũmohere, tuachilie ama tusiachilie? Mũrogi wa itũ no nginya ahurũke.
Athiĩ ũhoro.
Nasema mchawi ambaye alinizuilia, mũtikiuge akue harĩa arĩ.
Yes. Kufe jina la Yesu.
Kwani mchungaji unafunza mafunzo gani? Nafunza hiyo. Mungu aliniambia hawa watu unacheka na wao watakuweka chini ukicheka tu.
Yes. Ndio. Yes.
Hey, rĩrĩa ndaiguire ũguo ngĩũria Mungu nataka namna gani? Achilia kobora.
Yes.
Mambo ya kupembeleza sio hapa. Kama ni ya kupembeleza nenda huko.
Yes.
Ha. Yesu asifiwe.
Amen.
Tũngĩthiĩte wega.
Wega.
Atirire andũ a Ngai. Mũrogi nĩ egũtũra nake mamu wanyu atũre mũrwaru.
Nĩguo.
We, nasema hivi, mchawi ataishi nayo familia yenu ibaki na divorce.
Ehe. Hapana.
Sema wachomeke.
Fire!
Wachomeke wote.
Fire! In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo watu wa Mungu, Hamani akajua sitamaliza tu Mordekai, nitafyeka wote.
Ndio. Wote.
Sema mahali alipo yule Haman anayeniinukia, aliyenizima, akufe leo.
Mahali alipo yule Haman anayeniinukia, aliyenizima, Akufe leo kwa jina la Yesu.
Uone kwa kule.
Yes.
Tunasema hivyo ndivyo kulivyo.
Yes.
Tuendelee, tusonge mbele.
Akaona haitoshi kumtia mikono Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila lake Mordekai.
Ehe. Ehe. Aha.
Kwa hiyo Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai.
Ehe. Ehe. Aha. Yaani rũrĩrĩ rwao ruothe.
Eh.
Rũrĩrĩ rwao ikasemekana watauliwa wote.
Ruothe. Yes.
Sema leo tunabadilisha sheria ya rohoni.
Leo tunabadilisha sheria rohoni.
Mahali mama hakufika ama baba yangu, mimi nitafika.
Mahali mama hakufika ama baba yangu, mimi nitafika.
Yes.
The name of Jesus.
Yes.
Yeah.
Yes.
Kuria matakinyire ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkinya.
Yeah. Amen.
Angalia shetani, watu milioni 3 kutoka Misri walifika wangapi?
Ehe. Ndio. Yes. Wawili.
Wachomeke ama wakose kuchomeka?
Wachomeke.
Atiriri, ngoma ciarũgamire njĩra-inĩ, mapepo ilisimama kwa njia.
Mhm. Eh. Ndio.
Tunaelewana? Na iliposimama kwa njia ikawazuilia.
Yes. Ehe. Ndio.
Watu milioni 3 walifika wawili.
Yes. Mhm.
Walifika wangapi?
Wawili.
Imagine.
Mm.
Andũ erĩ. Na hata wao bado mashambulizi ilikuwa kali, ni Mungu.
Yes.
Na kwanja magĩkinyire marĩ athuri akũrũ biũ.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mũrenda atĩa? Mũrenda atĩa nao? Acio matĩrire baba wanyu mũrenda atĩa nao? Acio matĩrire mamu wanyu mũrenda atĩa nao?
Mathiĩ ũhoro.
Okay, andũ aya mokire ũtukũ matekwenda rĩ.
Ehe.
Hawa watu walikuja hawakuwa wanataka, lakini walikuja kwa gate wakaweka uchawi na wakasema hapa hakuna gari itaingia na hakuna mwanamke ama mwanaume yeyote atanunua gari, hakuna ndoa itafanyika huko.
Mm. Mhm. Eh.
Hawa watu hawakuwa wanajua vile wanafanya.
Ehe.
Tuwasamehe ama mnatakaje?
Wachomeke.
Kwa sababu hawakuwa wanafanya nini? Kwa sababu hawakuwa wanajua vile wanafanya. Tuwasamehe ama tufanye namna gani?
Chomeke.
Ngoma icio harĩa irĩ irokua.
Ndio.
Tunasema hiyo mapepo imewazuilia miaka yote, waondoke katika ulimwengu wa kiroho na waondoke hapa duniani.
Yes. Amen.
Tulisoma hapa na tukasikia na tukasikia
Yes.
Ndio.
na tukasikia.
Yes.
Mungu alituma Samueli aende akaambie Saulo, mimi nilikutia mafuta uondoe Waamaleki wote, waondoke mbele ya watu wangu, ili watu wangu wapenye.
Ndio. Oh yes. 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 Yes.
Koguo gwĩ kĩmũmaleki handũ kĩrũgamĩte ũguo, na kazi yake ni kukuangalia na kioo ya mapepo.
Yes. Yes. Eh. Yes.
Unajua kuna kioo ya mapepo?
Iko.
Tuseme kioo ya mapepo inakufuataka, wanaamkaga usiku wanaangalia kwa televisheni kao. Kuna mapepo vile niliwaambia hapa Wednesday.
Mm. Ehe.
Hizi movie mnaona za Nigeria, siku ile Mungu atakupeleka refo ya unabii, hapo ndipo utajua kuna skrini za kiroho.
Ndio. Amen. Amen.
Tuhamwe?
Yes.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Ati hapa wana pointi hapa inakuwa TV na wanaona mtu akiwa shughuli zake.
Ehe. Yes. Ndio.
Kama mapepo inajua kufanya hivyo, na Ngai ũrĩa wĩna hinya na ũhoti no atũme gacicio kau rĩu ona ti gacicio.
Aha. Eh. Asa. Yes.
Anzeni kupokea vioo za kiroho.
Yeah. I receive it in the name of
I receive it
Yes.
Jesus.
in Jesus' name.
Ngoma ĩgĩthiĩ gũgwĩka ũguo, ũkamĩra nguoneire kũraihu ngoma. Si ni kweli?
Yes.
Wewe akienda kufanya hivi unamwambia nguonire tene.
Mm. Rudi nyuma yangu.
Yeah.
Mm.
No tutuikarage ta andũ matarĩ na toci ya kĩroho ta Eli.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima wachomeke.
Kwa jina la Yesu.
Wale walikuibia, wale walikurushia hiyo mashida, lazima wachomeke.
Yes. Chomeka. Chomeka. In the name of Jesus.
Twina ũru na arogi.
Bio.
Tuko na ubaya na hawa wachawi.
Yes.
Katogakiria wega rĩ, tutakula vizuri lini?
Ehe. Hapa.
Tutakunywa vizuri lini?
Mm.
Na tumeokoka, hata leo bado tumeokoka tena.
Kabisa.
Alafu hatukai hivyo tena.
Na venye tuko smart. Eh, na hiyo smartness.
Alafu tukae hivyo.
Ah, ah.
Wachomeke ama tu atulie.
Fire.
Mwathani agocwo.
Amen.
Nĩtũracenjirie ngia.
Eh.
Tulichange gia.
Yes.
Itũ ĩrĩkoragwo ĩ ng'ori.
Namba 5.
Gũcomoka gũcomoka.
Oh.
Hii mambo ya mapepo hatukubali, hatutakubali.
Amen.
Lazima tukatae.
Kweli.
Mr. Bide, kuna milango yako imefunguka ya kupoteza.
Mm.
Si ni kufunga hiyo malango ya hiyo pesa na umkosanisha na huyo mganga wake mkubwa.
Amen. Amen.
Si ni kweli?
Yes.
Kweli.
Kwa hivyo wote wachomeke kwa jina la Yesu.
Fire.
Watu.
Yes.
Yes.
Basi
Basi mwezi wa kwanza Amen.
aha, Yesu asifiwe.
Amen.
Mweri wa Nisani. Koragwo mweri sijui wa ĩrĩ wa Januari. Januari kana mweri wa ĩrĩ. Wale mweri wa ĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. February ama Januari. Ilikuwa February ama Januari. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kupiga nini?
Kura.
Kura. Aha.
Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna watu wa taifa moja waliotanyika na kukaa kila mahali katikati ya watu wa mataifa walioko katika mikoa yote ya ufalme wako.
Aha. Aha.
Nao sheria zao zimetofautiana na sheria za kila taifa, wala hawasishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haipasi ufalme kuchukuliana nao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani ni mstaki wa Wayahudi.
Ndio.
Yes.
Yamwe?
Yes.
Mstaki wa
Wayahudi.
Wayahudi.
ate ni mstaki wao.
Wayahudi.
Kuna watu wao wanawastaki. Sijui kama mnaelewa.
Mm. Yes.
Nĩ kũrĩ andũ matũthitangaga na matiratũthitangira kĩndũ kĩngĩ, wanatustaki kwa sababu ya wivu.
Nĩguo. Mm. Yes.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hawatustaki kwa sababu ya kitu ingine, ni kwa sababu ya wivu na kuona hatuwainamii.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Unajua kuna watu wameenda gharama ili wewe ulie.
Ndio. Ni sana.
Unajua kuna watu wametoa mali yao
Yes.
Yes.
kama hii pepo.
Yes.
Alafu
Basi mfalme akiona vyema na liandikwe kwamba waangamizwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwa watakaosimamia shughuli hiyo, wasiwekwe katika hazina ya mfalme. Wasiweke katika hazina ya mfalme.
Tusomere Biblia ya Gikuyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Mũrogi ũrĩa warutire ngarama kwanyu nigetha inyuĩ mũthire, leo tumwangamize.
Nĩguo. Eh. In the name of Jesus.
Jesus.
Ama si kweli?
Ni kweli.
Kweli.
Tumwangamize leo ndio aachilie familia yenu.
Amen.
Inasemaje?
Angĩkorwo we mũthamaki nĩ ũkuona kwagĩrĩire-rĩ, athana atĩ andũ acio moragwo.
Aha.
Na gwekĩka ũguo, ngũkwĩra na ma atĩ nĩngũrĩha kiro ngiri
Kwa hivyo anafadhili mauaji, watu wauliwe, lakini atalipa.
Yes. Mm. Ndio. Eh.
Aha.
kiro ngiri magana matatũ ma mĩrongo ĩna
Hau niho ngwendaga. Kilo ngiri
na 340 cia fedha.
kilo
Kiro ngiri 340.
sikiliza, 340,000.
Mm.
Yes.
Kuna watu wanagharamika ili aone mukilia. Kwĩ mũndũ woragire mũndũ wanyu na agĩũka mathiko-inĩ. Rĩrĩa mũrarĩra wega,
Mm.
Nĩguo.
we harĩa.
Nĩ irio ciake.
Rĩu maithori machozi yenu yake yenu ni chakula yake.
Mm.
Kweli.
No tondũ ndarakĩmenya ũrĩa areka rĩ,
Mm.
Anajua.
ahonokia aya, tondũ ndarakĩmenya ũrĩa areka rĩ, tumsamehe.
Eh.
Fire.
Afyetuliwe ama asamehewe.
Afyetuliwe.
Yes, na hii maneno mnasikia nikiwaambia ati afyetuliwe, iko mambo inafanyika rohoni.
Amen.
Amen.
Msifikirie tunaongea mambo tu tuongee, iko mambo rohoni inafanyika.
Mm. Amen.
Kwa hivyo atalipa, na akasema nitaweka.
Amen.
Icio mara ikirite akaunti cia waganga itawakula wenyewe.
Guo.
Yes.
Wenyewe.
Hiyo mali walikuwa wameweka katika akaunti za waganga itawakula wenyewe.
Oh yes.
Yes.
Amen.
Ehe.
Mm.
Tuendelee. Tuendelee hiyo hapo juu ndipo.
Ndipo mfalme alipoivua pete yake ya kupigia muhuri kutoka mkononi, akampa Hamani mwana wa Hamedatha Mwagagi, adui ya Wayahudi.
Haya, akatoa. Hiyo ni stamp ya kuweka muhuri ya kwamba lazima hawa watu watakufa.
Yes. Ndio.
Waweke, wapige muhuri ama wakose kupiga muhuri, kuna mahali watatupeleka.
Oh yes. Amen.
Hata kama walipeleka jina lako kwa wachawi, kwa waganga, nakwambia siku ya leo tutatoa hiyo jina na tutanena tu neno moja.
Oh yes. Eh. Ndio. Yes. Amen. Oh yes.
Yes.
Hapa asubuhi tulisema hatutakuwa tuna shida hapo, ni kusema kitu na hiyo tunaacha imefanyika.
Hapana. Yes. Amen.
Ni kweli Ngai?
Nĩguo.
Tutira tugiterera handu hau, kutereza kutereza kutereza.
Asa. Hapana.
Tunatembea na Mungu ambaye tunajua.
Amen.
Ukimuita anaitika.
Amen.
Si ni kweli?
Yes.
Akisha
Kisha mfalme akamwambia Haman, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya unavyo vyema.
yani hata akaambiwa wewe hiyo pesa uko nayo nao watu fanya uliokuona kwagĩrĩire, vile unaona kunafaa, fanya hivyo,
Mm. Eh. Ifanye. Mm.
fanya hivyo.
Yes.
Auwe watu wa Mungu, tumekuja kuwaokoa.
Ndio. Amen.
Nasema tumekuja kuwaokoa wale walikuzuilia, wale walikufunga, wale walisimama kama kizuizi.
Amen. Yes. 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 Ndio.
Kuanzia saa hii waanze kuteketea rohoni.
Yes. Amen.
Arĩa makũnyitire mĩgwate tunasema wachomeke na moto.
Wateketee. Eh. Wachomeke na moto. In the name of Jesus.
Twarega kũhingĩrĩrio nĩ ngoma.
Eh, nitwarega.
Alafu imagine pepo zina macho yao ya kiroho,
Basi
Ndio.
watu wa Mungu hawana.
Yes.
Yaani wanaona vizuri rohoni, lakini watu wa Mungu hawaoni.
Mm. Kweli.
Na ni ithuĩ twĩna Ngai, lakini kimapepo wako na macho yao ya rohoni, wakitaka kukuona wanakuona.
Eh. Yes. Mm.
Nĩtwarega, hapana.
Nitwarega.
tumekataa.
Nĩtwarega, nĩtwarega, nĩtwarega. Hii lazima ifike mwisho.
Yes.
Amen.
Nasema hii lazima ifike mwisho.
Yes.
Mipango yao yote lazima ifike mwisho.
Yes.
Amen.
Mwenye yako hapa na alikuwa na macho ya roho irudi.
Amen.
Wewe ambaye uliibiwa macho ya roho, macho yako ya roho irudi.
Oh yes. Irudi.
Anza kuona tena, anza kuona rohoni, anza kutumika tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Njugeire haha rũcinĩ, tũtirathiĩ ũrĩa tũrathiaga.
Mm. Yes.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ndio.
Hatutaenda vile tulikuwa tunaenda.
Hapana.
No, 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 no. Hiyo lazima tukatae.
Yes.
Kama mtumishi wa Mungu anaweza kupelekewa pesa na malaika, tũraria ũhoro wa mũndũ wĩ muoyo na nĩarahunjia no korwo kĩgongona-inĩ ndagĩka ĩno.
Ndio. Eh.
Malaika wa Mungu anatumwa kutoka mbinguni na anapeleka pesa yake ya renti ya 200,000 na anaiwekelea hapo, naye anachukua anaenda analipa renti.
Ndio. Yes. Ndio. Eh. Ndio. Yes.
Ngai ũcio athire kũ?
Ekuo.
Kwani wa Mungu alienda wapi?
Hapo.
Yule Mungu alikuwa anaenda anafanya miujiza, alienda wapi?
Hapo.
Nataka turudishe huyo Mungu, Mungu ambaye atafanya miujiza.
Amen. Oh yes. Mm.
Tuli hamwe andũ a Ngai.
Yes.
He, ni tũtigũtwarana na inyuĩ thabarĩ ĩyo.
Mm.
Thabarĩ ĩyo aca. Mimi nataka utakatifu na kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, na roho yako ibadilishwe, iache kuwa kama mawe, ikue roho.
Amen. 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 Yes.
Roho, sema roho.
Roho.
Roho inaweza kusensi Mungu.
Amen.
Niguaga ngoro ĩngĩhota gũsensi Ngai, ngoro ĩngĩhota gwĩka atĩa?
Mm. Sensi Ngai.
Gũsensi Ngai.
Mm.
Roho kama hiyo ndio tunataka.
Amen.
Roho kama hiyo
Tunataka.
ndio tunataka.
Amen.
Ngoro njega, ngoro ĩngĩsensi Ngai,
Yes.
Amen.
roho ambayo inaweza kusensi Mungu.
Amen.
No ti gwĩkagĩrwo ngoro ya ngoma atĩ ndamuona ndaigua gũtahĩka.
Mm.
Unajua kuna roho kama hizo?
Eh?
Ndamuona nĩ gwĩka ndĩreka, ndamuona ndaigua.
Utaika.
Na we no ũrenda kuona Ngai.
Eh?
Mũndũ ũcio tũmũrekere kana kĩambe athondekwo ngoro, kĩa wacha kwanza atengenezwe roho. Ama namna gani watu wa Mungu?
Fire!
Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine ni lazima tuangalie.
Amen. Yes.
Shetani anaweza kukuwekea roho ya mapepo.
Ndio.
Agwĩkĩre ngoro ya ngoma ũtũre ũkuĩte mĩrigo, ũtũre ũkuĩte mũthuri.
Nĩguo? Yes.
Yes, nĩ agũtigire.
Eh.
Athire na magũrũ. Ti ũguo, nĩ magũrũ maku arengire agĩthiĩ namo.
Mm.
Nĩ ũthiĩ akuire.
Yes, sir.
Ndũngĩambie kwĩhũra bira na wethe ũngĩ.
Eh. Kabisa.
Ai.
Eh.
Thiambie kwĩhũra bira na waanze kuangalia mzee mwingine.
Eh.
Sema wachomeke.
Eh.
Haleluya.
Wachomeke ama wasichomeke?
Achomeke.
My sister wale.
Basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Haman alivyoagiza kwa wakuu wa wafalme na wakuu wa mikoa na wakuu wa kila taifa, kila mkoa kwa mwandiko wake, na kila taifa kwa lugha yake.
Aha. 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 Mhm. Aha. Mhm.
Zikaandikwa kwa jina la mfalme Ahasuero,
Ikaandikwa kwa jina la nani?
la mfalme, na kutiwa muhuri kwa pete yake.
Aha. Aha.
Barua zikapelekwa kwa mikono ya matayarishi mpaka mikononi yote ya mfalme
Mhm. Eh?
Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka mikoani yote ya mfalme kuangamiza Wayahudi wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No tuthiĩte wega.
Yes.
Tuweke hiyo ine nigetha tũrĩkangĩrie ngoma ĩno oro tene nĩguo, ama tuwekee 5 ya Esther mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gathĩnjanwo tene arĩ tene.
Yes.
Mama Wangari, masaa iko namna gani? Imebakia dakika kama ngapi? 15. Dakika iliyoho. Haya, tuendelee. Wewe guoko na igũrũ hũre ngengere ũguo. Tuendelee.
Basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha na ukunjufu wa moyo.
Kwa hivyo Haman walikuwa wameitwa karamu na Esther.
Yes.
Lakini ni kama kuku ilikuwa imerushiwa nini?
Mahindi.
Mahindi. Kuna wao leo tunawarushia mahindi.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Nasema leo tunawarushia mahindi ili tuwakamate.
Amen. Amen.
Na mipango yao yote inaenda chini.
Yes. Chini.
Kile gothe kĩorie kĩracoka ũmũthĩ.
Chini. Chini.
Kile kilipotea Mungu atarudisha leo.
Yes. Amen.
Alafu
Lakini Hamani alipomuona Mordekai mlangoni pa mfalme, ya kwamba hasimami wala kunyenyekea mbele yake, alijaa ghadhabu juu ya Mordekai.
Bado ngoma ĩno no ĩrarakara na ndĩrainamĩrĩrwo.
Kabisa.
Kuma mũthĩ ndũkanainamĩrĩre thĩna.
Amen.
Na waigua ngoma ĩno ndũĩ he ngoma yũkaga ya gathirĩ. Ũkaigua kana ng'ombe ngania. Ama ngoma ĩyo yoka ũkamĩra we shetani naku shetani rudi nyuma yangu.
Amen.
Kana tiguo?
Nĩguo.
Unajua, asante sana. Unajua kuna wakati unasikianga, na niliwaambia hapa, unaweza fikiri, unaweza ona kuna kapu fulani nimeona haya na kanasema kanaweza peana 8,000. Huku anaacha na hiyo pesa na unakopa. Gakoma kau ge thĩinĩ waku twambe tũriru nako o rĩu. Hapa kukikuja mtu, si niliwaambia siku ingine, mtu akikuja hapa naanza kusema tunakuanga na saku na tunakopeshanga 800,000. Bwana Yesu asifiwe. Na hauhitaji karanta, hauhitaji chochote, no gũka rũciũ na kuoya 400,000 na kwambia kũrĩha. Haha hena andũ mangiuga rũciũ nĩkuo tũraroka.
Kabisa.
Tukwamba kũrũgamia marĩa tũrabangĩte, kwanza tushughulikie gari.
Ndio.
Na itaisha bila kujua. Sababu haina mpango na haiko ya Mungu.
Yes.
Hiyo ni roho inakuweka ndani ya mtu.
Ndio.
Inakubebesa mizigo ambayo sio yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo pepo ikufe na iondoke kwa maisha yako.
Amen.
Wacha nikwambie njia kutoka kwa madeni.
Ndio.
Ni kujua lazima ukope credit ati ndio uongee.
Yes.
Unasema leo sikopi.
Ndio. Amen.
Ati nitakopa data ndio niingie TikTok. Unasema leo sikopi.
Amen.
Hiyo ndio njia ya kutoka kwa madeni.
Amen.
Lakini sio kusema Ngai ũkaninĩra mathirĩ no no ũretonyia.
Oho.
Yaani unajiingiza tu. Tunaelewana?
Yes.
Unajiingiza tu kwa hiyo mashida. Uanze kutoka kwa madeni kuanzia saa hii.
Amen.
Na ni wewe utatumika kutoka huko.
Amen. Amen.
Hauti roho ũrabatara oke.
Aza.
Hapo ni nidhamu tu unahitaji.
Amen.
Useme sitakopa.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Useme sitafanya nini? Sitakopa. Na unaacha na hiyo mapepo.
Amen.
Juu ni mapepo. Jifunze kukaa hata kama huna. Nĩguo kana tiguo?
Nĩguo.
Hata kama huna, jifunze kukaa Kama huna.
Oye. kama sina. Amen.
Sababu wakati unakuja uzoee kuwa nazo.
Amen.
Ni mwendwa Ngai.
Nĩguo.
Ĩni mwĩro nĩ ikoma atĩ ũtarĩ kĩndũ na nĩ ũrainaina. Ndirĩ ona kĩ. Na saa hiyo pengine uko mpaka na chakula kwa nyumba. Sio kitu umekosa. No cia data cia kweke kweke kweke. Hiyo tu ndio tu inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zingine tunajiwekelea mizigo. Si niliwaambia hapa Wednesday, jamaa anaenda anakopa simu ya 80,000. Sasa anasema ni wiki mbili. Kuma amegũra ni wiki mbili haijawahi ongea, maana sipati hii 200 ya kulipa kila siku. Achomeke ama atulie kidogo. We wapendwa, mnaenda atia? Si anafaa huyo Mungu amuhurumie tu. Afunguke macho. Tigai gwĩtĩkĩra gũkua mathirĩ ma ngoma.
Amen.
Usikubali kubeba mapepo ya mapepo.
Amen.
Deni za mapepo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sio hii simu uenda utafute 10,000 utapata simu, lakini sio lazima uende ukope.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kaa maisha yako ya kababe.
Amen.
Si ni kweli?
Yes.
Mpaka Mungu akutoe kwa kababe.
Amen.
Na niliwaambia na nirudie sana na nitarudia tena, tiga murugarugo wa guthie kwene.
Mm.
Kwenda kwa wenyewe ndio kuna kufanya uanze kusema ninakaa vibaya.
Mm.
Nilisema ikarira mutungi waku, tigana na bono yene.
Yes. Eh.
Karia mutungi, ikarira rubao rwaku.
Yes.
Uratiga we karia hiyo bao mpaka Mungu akuje.
Hĩnjio nĩ make. Mũndũ ahĩnjio nĩ make.
Mundu ni ahĩnjio nĩ make. Nilisema hivi, niĩ ndikwenda mũngũtũko gwa ciana cia Rehobothu.
Eh.
Ukikuta ukuje, ukikuja ukute, he, anakaa kanyumba kanatoshana hivi.
Yes.
Hey, na ni pastor.
Eh. Mm.
Na vile anatuambia ati anakobora anaachilia. Na ni pastor. Ati uriu ugikora kwina mitungi nai umwe wa mama kanisa uria ungi mitungi tio turagithomorera hau.
Eh. Eh.
Hey, huyu mchungaji anatudanganya.
Eh.
Kama rudi ya mchungaji tumepotea sisi wote.
Fire!
Mwana ikare mwahe gwake.
Nĩaikarie gwake.
Sababu kushida tukitafutana ndio inaleta shida.
Yes.
Ukikuta kwangu niko, niliwaambia ukikuta niko na TV inatoshana hivi, utasema ni nini? Sadaka.
Sadaka yetu.
Andũ me wĩra.
Me wĩra.
Kana tiguo?
Nĩguo.
Na no gũkorwo na ĩkĩgũrwo rĩ, sikuwa nimefika wapi? Hapa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ni kweli?
Mm.
Nikikuja kwako nikute mũndũ arahũrwo masaji nĩ gĩtĩ, unapigwa masaji na kiti, na niĩ menyerete rũbaũ.
Ehe. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ngambĩrĩria kũgũrũka rĩu na nĩ ũiru. Sasa hiyo hata ni wivu.
Mm.
Elda akahĩtũka pastor.
Ehe.
Elda ahĩtũke pastor. Sasa nimeanza kobora.
Eh. How?
Hizo roho zote zichomeke.
Fire in the name of Jesus.
Wana Rehobothu.
Yes.
Muhahe mũingĩ tũtigane naguo.
Amen.
Ikaria mũhahe gwaku.
Yes.
Ikarĩra bono ciaku.
Mm.
Ikara maconeti yaku. Kaa maconeti yako.
Yeah.
Wacha kushinda ukirandaranda.
Amen.
Kana tiguo?
Nĩguo.
Mũrandaranda ũyũ nĩguo ũratũma andũ a Ngai mamenane.
Mm.
Othe.
Eh.
Agwa.
Tuothe.
Okay, nyambe ndige na mũicene. We mũicene ũikare kando.
Eh.
We mũicene ũikare kando. Charity. Nĩhingũkire.
Yahingũka.
Tumeenda vizuri. Sasa mawazo imerudi kwa kanisa.
Yes. Ndio.
Tuko sawa?
Yes.
Huyo dada. Wewe tiga kurora na thutha ni wewe. Wewe, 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 wewe. Mimi ni nabii, mtume, prophet, doctor, apostle, ewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulia mzee, tulia, Mungu ajifunue kwako zaidi.
Amen.
Tulia, Mungu ajifunue.
Yes.
Si ni kweli?
Nĩguo.
Mũndũ nĩetagĩrĩra agakwo biũ, ũkahana ta kamũbira
Yes. Mm.
kaihũrĩte roho wa Ngai.
Mm.
Na nilisema mpaka manabii, nataka kuwa na kilasi ya manabii.
Amen. Amen.
Nataka kuwa na kilasi ya manabii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu nataka mtoke hiyo refo mwende refo ingine.
Amen. Amen.
Lakini nini itafanya uende refo ingine?
Mm-hmm.
Kukubali kukua.
Amen.
Gwĩtĩkĩra gũkũra.
Amina.
Tuhamwe ili utoke hiyo refo ukubali kukua.
Yes. Amen.
Ume kwa laini uke kwa thauti.
Ndio. Amen.
Hiyo no refo.
Eh.
Utoke kwa, hebu niwaambie, mimi wakati nilikuja hapa nilikuwa natamani sana deliverance. Sababu mahali tulitoka hatukuwa tunakubaliwa tufanye nini?
Deliverance.
Tufanye deliverance. Lakini nikiwa hapa naambia Mungu, kai Mwathani, sasa tutafanya namna gani? Mungu akaniambia, hiyo kazi sio yako, hiyo kazi ni yangu. Ngojea nikutengeneze. Siku moja kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akaja akaniambia, ukianza kufanya deliverance utakuwa unafanya hii na hii na hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa unafanya hii na hii na hii. Akaniambia siku fulani kuna msichana atakuja kwa kanisa na atakaa pale, na ndio utest, ndio utaachilia kombora ukianza kuomba.
Utest.
Itakuwa Wednesday. Mimi nikiwa hapa na nikajua huyo msichana ni yule niliambiwa. Nikiwa hapa nikaachilia kombora, alianza kugaragara akiwa wapi?
Kairitu gatugiaga muno. Kama mnaweza kumbuka, kasichana kalikuwa kamkamba. Kalikuwa kanatusumbua sana. Tunaelewana? Nigetha wike test nako. Nigetha wike test ndarehirwo kau kaina ngoma thũku mũno ili nifanye test na naye.
Nako. Now.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni pati ya kiwango.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka hapo Mungu akaniambia utaanza mpaka kutumika. Amen.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Acha niwaambie watu wa Mungu, usikubali kuwa mzee wa kiroho, kubali kuwa mtoto, kunyenyekea na kujua Mungu zaidi.
Amen. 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 Amen.
Tumekuwa na Mama Keni hapa. Tuhamwe.
Mm.
Anafanya kazi ya Mungu zaidi ya laini za kiroho. Tunaelewana?
Mm.
Tunaiguana.
Yes.
Mama Keni ndiye ananiambia hii, Mungu anasema hii na hii. Sisikii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisikii za nini hizi laini. Saa hii ukisimama hapo nitaisikia.
Amen.
Mimi ni mchungaji, sikuwa naisikia, lakini yeye ni deaconess na anafanya nini?
Yes. Anaisikia.
Kupitia kwa kunyenyekea kwake na kuangalia, sasa ninaisikia.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ningegonga yeye niseme hapana, kuna mambo ya laini hapa.
Mhm. Eh.
Kilimo weka atia wehoria we mwenyewe tiwe wehoria tondu we nĩoĩ ona wagirie kĩ arakĩmenya
Eh. Eh. Ndio.
niwe wehingira sababu hutajua
Eh. Utajua.
hiyo. Sikia hiyo, siwezi kusema ati aache hiyo kazi tuhamwe, kwa sababu nimejua ati riu weri we ucio ni wathira tondu ndirakimenyi.
Yes. Nĩndĩramenyire rĩu.
Niachiliwe kobora ama nisiachiliwe? Niachiliwe,
Uachiliwe. Kwanza kubwa.
sababu hiyo ni ya kuua.
Mm.
Taratibu ni gani?
Nĩguo.
Mtu ambaye anataka kutembea na Mungu, ukijua kuna mtu ako na kitu, unanyenyekea kwake.
Yes. Ndio. Amen.
Niko katibu.
Nĩguo.
Unanyenyekea?
Kwake.
Yes. Mwathani agocwo.
Amen.
Sasa yeye anainterpret zote vizuri. Mungu na mimi amenipa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi kama tukienda, kama hutakuwa na hii, na mimi nitakupatia hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yangu naona kioo imesimama, naanza kuona kitu.
Yes. Amina.
Yangu saa nyingine sio hiyo imekuja, naanza kusikia sauti ikiniambia hivi na hivi, nami nitagawa kwako
Yes. Amen. Amina. Napokee.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Kana tuko ni Ngai.
Nĩguo.
So Ngai ndatwaranaga na athuri a kĩroho, anataka watoto wadogo ambaye watanyenyekea.
Hapana.
Kwa nini kanisa hatuna hizi baraka?
Amen. Eh.
Bwana sifiwe. Kwa sababu ya ujuaji.
Amen. Mm.
Mwathani agocwo.
Amen.
Tusikubali kujua sana, wacha tunyenyekee.
Amen.
Sikia vile Daudi alikuwa anasema. Ukiangalia hiyo 86:11 ya Zaburi, alikuwa anasemaje?
Mwathani, nduta ũrĩa ũkwenda njĩkage.
Sikia, huyo mtu hata Mungu mwenyewe anasema huyu jamaa ako na roho kama yangu, lakini Bwana Yesu asifiwe, anaambia Mungu, nionyeshe njia zako.
Yes. Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Nionyeshe njia zako.
Amen.
Kwa nini tunazimwa? Niki kiratuma tuhorio?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunazimwa?
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Tunazimwa kwa nini? Kwa sababu ya kujua sana saa ingine.
Yes.
Mwathani agocwo.
Amen.
So nilikuwa nataka kusema tuko na kilasi nitaanza.
Amen.
Tuko na kilasi tutafanya nini?
Tutaanza
Ya. Na manabii msikie. Sasa nilikuwa nauliza Mungu, Mungu uliniambia ati niandike kibao ya kanisa Rehoboth,
prophetic ministry.
itakuwaje prophetic na hakuna kitu nasikia manaona? Kumbe Ngai nĩaramenya ũrĩa bangĩte wĩra.
Bio.
Alijua mtakuja.
Yes.
Sasa nataka Mungu awatoe kwa hiyo refo na nyinyi ya malaika. Amen.
Amen.
Ikuje ya roho sasa, ya Roho Mtakatifu kabisa.
Amen.
Unajua kuna tofauti ya
Malaika na roho.
manyita ũguo.
Yes.
Rĩu rĩ, twambe tume refo ya
Malaika.
Bwana sifiwe.
Amen.
Tuke refo ya hizo ni vitu nataka niwafunze.
Roho. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza kusikiliza
Watu.
watu upitie njia ambaye haifai.
Mm.
Theology Saa ingine huwa inatupa watu.
Yes.
Najua ni kwa nini?
Ehe.
Inaweza kukwambia leo tukurekererie kombora ya Mikaeli.
Mm.
Botige twi hamwe.
Eh.
Ciarĩrĩ twĩ hamwe kana tũtirĩ hamwe?
Kwa pamoja.
Tatũgĩthiĩte wega.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Mnanyita? Itakwambia leo ni red.
Mm.
Kesho itakwambia siku hiyo ingine.
Green.
Sasa hiyo ni malaika, ni ministry ya malaika.
Yes.
Tuamwe.
Mm.
Na labda Mungu hataki utumie na malaika.
Yes.
Anataka upitie utoke kwa hiyo refo, uanze refo ya kumsikia.
Mm. Amen.
Tuamwe.
Yes.
Tunanyitana.
Ndio.
Kwa hivyo hapo ni lazima tutakaa chini tutafute hiyo siku ya kilasi hiyo.
Amen. Amen.
Wamama, mnakumbuka hapa Mungu alisema anataka muwe na siku ya kuomba. Mmepanga siku gani? Mtaanza Friday gani? Mtaanza Friday gani? Yeah. Mnaanza Friday kama gani? Msianze kama sijawaombea. Atumia, athuri anyu no nginya mekuma marima.
Niguo.
Na hawatatolewa na kitu kingine. Ni nyinyi mtakuja mlilie Mungu.
Yes.
Kazi ya mzee ati anatoka kazini bila shilingi hata moja, sio Rehobothu. Kazi ati ni wewe unaachilia maisha yako ama mume wako na huko ako na huko, sio Rehobothu.
Mm.
Hapana.
Amen.
Mambo ya kukaa ati hakuna ndoa sio wapi?
Hapa.
Nĩgũka mũgũka mũturie maruha.
Aha.
Mũrĩrĩre Ngai. Mũririe Mungu. Mumurie Ngai woigire atia?
Eh.
Waugire ngũtũũra ũũ.
Niguo.
Huyu mzee ataishi kwa pombe mpaka lini?
Yes.
Mtoe wazee kwa pombe.
Amen.
Kamwe.
Yes.
Kwa hivyo mtafute siku. Mkitafuta msikuje kama sijawaombea. Neguo nigetha mwambĩrĩrie gwetha Ngai. Ona mũngĩrana mũgũka kuma rũcinĩ rwa thaa 3 nginya thaa 7, ni nyinyi mtajua vile mtapanga. Ni kweli? Nyinyi ndio mtajua vile mtapanga, lakini lazima maisha ibadilike. Maisha maya mathi na turaikara Nairobi twauga ũũ, usikubali mtu akuje kwako ama anze kukupima. Lakini kuna kitu tutaangalia. Kwanza ukorwo ni kwaga twagite kuririra Ngai, labda hatujalilia Mungu, ndio maana hii shida imetupata.
Mm.
Tama mama.
Eh.
Athuri aya no nginya mũgũcukuma mbia ciao ciume kũrĩa cihithĩtwo.
Niguo.
Ya, huyo mzee si saa ingine mnakosa kuelewana kwa sababu ya mashida, hana kitu.
Mm. Yes.
Tutiri oru, no tutare tutiendaga kwarĩrio.
Kabisa.
Hatukuangi wabaya.
Simba.
Yeah. Si mnaonaga tukiwa na kitu tunakuanga wazuri, lakini saa ile hatuna, hatutakagi kuongea.
Kabisa. Mm.
Si ni kweli?
Yes.
Hata tunakosana sana kwa nyumba.
Kabisa.
Ombeani wazee wapate pesa. Magie na ki?
Na pesa.
Na pesa niguo mĩciĩ ĩgĩe thayũ.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Simubarikiwe na Mungu.
Amen.
Amen.
Tuendelee, tulikuwa tumefika wapi?
Lakini Hamani akajizuia akaenda zake nyumbani kwake.
Ehe.
Akatuma watu kuwaita marafiki zake na Seresi mkewe.
Kwa hivyo ameenda kuita watu ili awaambie vile walikuwa wamekaa vizuri, waliitwa na malikia, wamepewa chakula, wamefanyiwa mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaita ili awaambie hizo story zote. Alafu
Naye Hamani akawasimulia habari za fahari ya mali zake na wingi wa watoto wake, na pia mambo yote ambayo mfalme amemfanikisha kwayo, na jinsi alivyompandisha cheo juu ya wakuu na watumishi wa mfalme.
aha. Sikia. Aha. Ehe. Mhm.
Zaidi ya hayo, Hamani akasema, naye Malkia Esta hakumkaribisha mtu yeyote pamoja na mfalme katika karamu aliyoiandaa, ila mimi peke yangu.
Ehe. Aha.
Hata na kesho pia nimealikwa naye pamoja na mfalme.
Ehe. Aha.
Bali haya yote yanifaa nini niendeleapo kumuona yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme?
Mhm. Mhm.
Basi Seresi mkewe na marafiki wote wa Hamani wakamwambia, na kitengenezwe kiunzi cha mti wa kunyongea Wa urefu wa mikono 50.
Mhm. Mhm.
Na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake.
Hey.
Ndipo utakapoingia kwa furaha pamoja na mfalme karamuni.
Ehe.
Basi ushauri huu ukamridhisha Haman, akautengeneza mti wa kunyongea. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha kumbukumbu, nacho kikasomwa mbele ya mfalme.
Aha. Ehe. Ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme hakupata usingizi usiku huo, lakini Mordekai alikuwa amepangiwa huo usiku ya kwamba atamalizwa.
Ndio. Yes.
Yes.
Ndio.
Kuna vikao watu walikaa,
Yes.
Yes.
kuna vikao watu walikaa na wakapanga kuwamaliza.
Ndio.
Yes.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nalo jambo kidogo ambalo ulifanya mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu atafanya ukumbukwe siku ya leo.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana ako nje anatakaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, tuendelee.
Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai
Na Teresi.
aliwasema Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumuua mfalme Ahasuero.
Aha. Kwa hivyo ule uzuri alikuwa amefanya ndio ulimfanya yeye mwenyewe, Bwana asifiwe, akumbukwe.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Amen.
Ulifanya yeye afanye nini?
Akumbukwe.
Akumbukwe.
Mm.
Kuna watu huwa wanatuendea,
Yes.
kuna watu wanakaa vikao,
Yes.
lakini vikao vyao wacheni tuimalize leo.
Mm. Amen.
Kana tiguo?
Yes.
Cikaro ciao twike atia?
Tonine.
Tucinine.
Tuinine umuthi, tutige gwika atia?
Amen.
Kumetigĩra.
Mm.
Yes.
Hii shida tunapitia sio Mungu, ingine ni watu wametuwekea.
Yes. Amen.
Hii hali tuko nayo sio yetu, ni watu tuliogopa.
Oh yes. Mm.
Hebu kimbia mpaka gani? Uko ngapi? Kimbia hiyo 10. Kimbia 10. Kimbia 10, 6 verse 10. Ama uende 13 hapo, 12. Ehe. Kasemaje?
Basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na marafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyo Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ameona red flag.
Amen. Yes.
Tuhamwe alikuwa anainama.
Eh.
Ona, Mordekai alikuwa anainama, ainame mbele ya nani? Ya Haman. Lakini Mordekai akakataa.
Yes.
Sasa kimeumana, mambo imebadilika.
Eh. Yes.
Ni yeye Haman ainamie nani?
Mordekai.
Ainamie Mordekai.
Yes.
Mambo itabadilika leo tukiamua na tuseme tutaenda.
Amen. Amen.
Tutaenda kwa maadui waliotuibia.
Amen.
Hapa ni kuamua tu.
Ndio.
Kana tiguo?
Niguo.
Na kuregana na kiria waharukirio.
Yes.
Kuiko mashuka kwa utuku. Kuna pepo huwa zinakuja usiku, zinakuvalisha nguo ya rejection
Ndio. Yes. Mm.
na nguo ya thina, ili ukitembea watu wawe wanakuona.
Niguo. Yes.
Leo tukatae hiyo mambo yote.
Yes.
Amen.
Tuhawe
Yes.
Yes.
walipokuwa.
Walipokuwa wangali wakisema naye, matowashi wa mfalme walifika wakahimiza kumleta Haman katika karamu ile aliyoiandaa Esther.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akapelekwa tena.
Amen.
Si mnajua historia yote.
Yes.
Basi mfalme na Hamani walikwenda kula karamu pamoja na Malkia Esther. Aha. Mfalme akamwambia Esther tena siku ya pili pale pale penye karamu ya divai, Malkia Esther, dua yako ni nini?
Karamu.
Nawe utapewa. Na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utatimiziwa. Ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, ikiwa nimepata kibali machoni pako, ewe mfalme, na ikimpendeza mfalme, hebu nipewe maisha yangu kwa ombi langu na watu wangu kwa maombi yangu.
Yangu.
Maana tumeuzwa. Maana kuna watu wamewauza
Tumeuzwa.
Yes.
na wakasema mtaishi maisha ya poverty.
Eh.
Wakasema hata muende wapi mũgũtũra mũmainamĩrĩire.
Yes. Nĩguo.
Mamu wanyu akĩrĩa no athire ibuti, baba wanyu akĩrĩa no athire kĩbarũa, na nĩmatũrerire.
Eh. Nĩguo. Nĩguo. Eh.
Hii pepo lazima iondoke.
Yes. Amen.
Tũtigũka Nairobi kũhũra mabuti. Nĩtũranyitana?
Yes.
Utahutie jirani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwire kuma ũmũthĩ hatuendi kwa vibarua tena.
Kuma ũmũthĩ hatuendi kwa vibarua tena.
Hata wao wanaweza fanya hizo kazi.
Hata wao wanaweza fanya hizo kazi.
Yes, mawĩra ma gĩko tufanyi tena.
Ndikũruta. Amina.
Hakuna kitu kama hiyo.
Yes.
Kazi za takataka hatutafanya.
Hatufanye. Amen.
Fanya.
Wachomeke ama waliotuimbia wanangojeanga uweke kakazi ka 5,000 wanakagonga.
Wachomeke.
Ni zile pepo tulisema zinazunguka usiku na mchana zikitafuta ni wapi zitaroga. Wanaangalia kazi yako hivyo, makoiga ndahinga wĩra ũcio. Nawe tondu ciaku ũrĩaga wĩ nyika, gũtirĩ kĩgongona kĩrũaga mbara ciaku rĩ, kakitembea usiku ama mchana, unaona kamegongwa hapo kakazi, na anaenda kwa mchawi anaongezea nguvu, aigatwo hau na thirĩ. Ona uma hau bado ateng'erio, bado akitoka hapo asukumwe na madeni. Hao ndio wachawi ambaye ametuzuilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hatutakubali.
Amen.
Ni kuamuka, tutaamuka.
Amen.
Tupigane vita ya kiroho.
Amen.
Nasema ni kuamuka, tutaamuka.
Amen.
Tupigane vita ya kiroho.
Amen.
Usidanganywe kuna mahali utaenda upatiwe mali.
Yes.
Mali yako iko ni kuibiwa, iliibiwa. Sasa ni maombi itatoa mali yako mahali imewekwa.
Amen. Amen.
Maana tume
Maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia, kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi. Ningalinyamaza japo hata hivyo adui asingeweza kufidia hasara ya mfalme. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esther, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Mungu anauliza sasa, ni nani huyo alikufanyia hivyo?
Yes.
Maana Mungu akikuangalia rohoni anaona mtu ambaye hakai vile Mungu anataka, haupendezi mbele za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes.
Mungu anataka kutembea kwako kuwe kwa kitofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Anataka kuvaa kwako, kuishi kwako, kukaa kwako kusiwe kwa kawaida, lakini shetani na yeye amefunga malango.
Oh yes.
Pepo imefunga malango yako nigetha uture na thina uremwo nginya ni kumathia Ngai.
Amen. Yes.
Lazima tuseme tumekataa
Amen.
Tumekataa.
kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Esther akasemaje?
Esther akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Haman, mtu baya kabisa. Mara Haman akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia.
Leo wataanza kutetemeka
Yes.
Amen.
mbele ya hii madhabahu.
Amen.
Tunasema leo watatetemeka kwa hii madhabahu, maana.
Babu.